Ningependa kutumia nafasi hii kukushukuru sana kunipa nafasi ya kuja kuona tena.
Naam,
Umenikaribisha nyumbani kwako. Nimefurahi kuona maktaba yako ambayo imesheheni kabisa vitabu vingi vyenye historia mbalimbali za nchi yetu na zaidi ya nchi yetu.
naam, naam, naam.
Wewe ni mjuzi hasa wa historia, nimekuwa nikikufuatilia sana katika YouTube.
Kiasi tu bwana.
Ehe, sio wengi wanapenda kufuatilia mambo yao, historia yao, wengi hawajui.
Naam, naam.
Kwa hiyo nikawa natafuta nafasi na leo nimebahatika kuja nyumbani kwako.
Alhamdulillah.
Nakushukuru sana Sheikh.
Asante bwana Kambanga, karibu sana bwana.
Labda nianzie hii ambayo imenigusa sana kwenye historia ya Zanzibar kwamba uhusika wa Makonde. Mimi Makonde bwana.
Ala, kumbe nilikuwa baba zako, babu zako.
Kwa hiyo nikasema ngoja nije kusikia ilikuwaje.
Haya, wewe historia utaijua kuwa
Ndio, ndio. Ndio.
watu walikuwa wanatoka Rwanda, Burundi, wakati wanaingia eh?
Ndio.
Wale Wanyarwanda, Warundi wanaitwa, walikuwa wanaitwa wakati huo, wanakuja kutafuta kazi Tanga katika mashamba ya mkonge, eh?
Warundi ya. Mashamba ya mkonge, yes.
Na kulikuwa na Wamakonde wanatoka kusini huko, Mtwara, wanakuja kutafuta kazi Tanga pale, na ile kazi walikuwa wanaziweza, maana ni kazi za ngwamba. Sasa nikisema rafiki yangu Kido utakasirika, kwa sababu pale si Wadigo hapo, wao zile kazi hawazitaki, lakini hawaziwezi hapa. Ile kazi ya ngwamba hawakuziweza. Sasa mimi mwaka wa 97 nimepata transfer kufanya kazi Tanga bandarini, nikajuana na mzee mmoja anaitwa Muhammad Omari Mkwawa,
Ndio. Ndio.
mtu mzima sana, akawa rafiki yangu. Unakutanga, unajua mambo ya barza hii, kutoka kazini nakaa. Sasa yeye alivyojua kama mimi na maana mzauliza maswali na interest ya mambo ya historia hii, siku moja akamwambia, Muhammad, mimi nataka nikwambie jambo.
Historia ya.
Mimi nafanya nini kwa katika nchi hii? Amefanya nini Mkwawa? Akaniambia mimi ndio niliwavusha Wamakonde kutoka Kipumbwi nikawapeleka Zanzibar kwenda kuchukua Jamshidi. Kwanza inaingia hapa inatoka.
Mm, mm,
Wazee wa Kidigo hawa. Lakini mzee Mkwawa si Mdigo.
mm, mm, mm,
Mzee Mkwawa mama yake ni Mdigo, mama yake ni Mhehe, baba yake Mdigo.
mm, mm. Ndio.
Lakini namuuliza ile jina la Mkwawa, mbona? Akasema bwana, mimi nilipozaliwa mamangu akaona nipe jina la babu yangu,
Mm, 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 mm,
eh? Akajua ile jina litanisaidia mimi katika maisha, na kweli Mkwawa mimi nimesaidia, nitakuja kueleza.
mm, mm, mm. Ndio, ndio.
Akasema bwana, akasema ilikuwaje? Akasema bwana, mimi nilipata matatizo. Akasema mimi katika ujana wangu nilikuwa mjenzi na nipata contract ya kujenga shule Pemba, pata pesa kwelikweli.
Mm, mm,
Lakini mimi siku zile ndo siasa za ASP na Hizbu zimepamba moto, mimi ni ASP.
mm, mm,
Ikatokea siku moja katika mkutano watu wanasema kuwa huyu Mtemvu huyu,
mm, mm,
huyu Mtemvu ndio kiongozi hasa wa kufatwa, eh?
mm, mm, mm,
Na maneno mengine sikuwa na maana, yeye ananiambia.
mm, mm,
Asema katika mkutano ule nikasimama,
mm,
nikasema Mtemvu nani bwana, eh? Nikamjenga mwalimu, nikamjenga mzee Karume.
mm, mm.
Yalitokea wale wakanifuata mimi nyumbani kwangu wakanipiga, alafu wakatia pilipili, wakatia pilipili.
Ah, ah.
Sasa nilivimba kama mara mbili.
Yeah.
Nilipelekwa hospitali, kijana mmoja Kiarabu ndio alikuwa ananitibia. Nilipopona akaniambia, bwana Mkwawa, hapa pakufai, wanaweza kuja tena wakakuua wewe.
Mm, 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 mm,
Akasema mimi nikaondoka bwana, nikarudi kwetu Tanga. Asema nilifika Tanga tu 61, anasema bwana, mimi wakanidaka watu usalama wa taifa, Sasa nilikuja kumwamini kwa nasema kweli, akaniambia mimi nimeingizwa kwenye usalama wa taifa na Ali Mwenye Tambwe.
mm,
Hapa yeye alikuwa ndio DC. Na Jumanne Abdalla yeye ndio alikuwa regional commissioner. Wakaniambia tuna kazi, wewe unajua Pemba vizuri, unajua Unguja vizuri, wakasema kote kwa mimi maarufu. Kiasi ambacho mimi Mzee Karume alinipa jina, ananiita Tindo. Mahali popote penye matatizo, Tindo kazi yake sikuvunja mawe. Akanichukua. Wakasema sisi tuna kazi tunataka tufanyie, wakanieleza ile kazi. Nikamwambia bwana, kama hili lazima baba yangu ajue. Tukaenda kwa baba. Asa baba yangu akasema ikiwa hili jambo mnawafanyia Waafrika, wajikomboe, mwanangu, una radhi zangu, nenda. Ndio ikawekwa kambi Kipumbwi pale, na mtu mwingine kwa kufanya kazi ni Victor Mkelo, ndio alikuwa kiongozi wa chama cha Wakata Mkonge. Basi bwana, mimi pale ikapigwa tangazo, hakuna mtu kutembea sehemu ile, kupita sehemu ile ya Kipumbwi. Pale ndio tulikuwa tunawekwa pale, wanafundishwa matumizi ya silaha. Tukawavisha 61 kuna kupiga kura kwenye sanduku la SP, na 64 tukawapeleka kufanya mapinduzi yenyewe. Nasema kule ilikuwa kazi yangu kubwa, ilikuwa anaambiwa Makonde anataka kupiga kura, yule msimamizi anamwambia hebu wewe sema binzari. Asema nafundisha, anasema wewe sasa wewe jitahidi uhitaji vizuri binzari, usiseme kwa Kiswahili binchadi Kimakonde. Ni story ndefu sana hiyo.
Ndio.
Basi lakini sasa mimi nikaenda mwaka ile hiyo ilikuwa 97. Mwaka 96 mimi nikaenda zangu Oman. Nilikwenda Dubai.
Ndio.
Hapa nilikwenda Dubai kwanza, afu mwaka huo nikaenda Oman kwa Ali Muhsin Barwani. Wenyewe wanamwita Zain, kiongozi, ndio alikuwa kiongozi wa Hizbullah. Yeye ndo akanikutanisha na Dr. Harith Hassan. Harith Hassan hatujuani. Akaambia Mohamed, mimi nataka kuandika historia ya mapinduzi. Akaambia bwana, unataka kuandika historia ya mapinduzi, uje Tanga bwana. Kuna mzee wangu mmoja bwana, yeye anayajua sana mambo haya. Na kwenda akaja. Basi ile session yao ya kwanza ile, mimi nimemwacha nyumbani kwa mzee, alikuwa anakaa mzee Makorora kule. Nimemwacha kwa mzee Mkwawa kama saa 4 asubuhi. Nikamwambia mimi nakwenda kufanya shughuli zangu. Nimerudi saa 7 nimemkuta Harith kakaa namna hii kwenye kiti. Hivi hivi unavyoniona hivi. Akaambia Harith, vipi? Sema twende, sema sijamaliza mimi jambo langu. Basi nikaleta chakula pale tukala, mimi nikaondoka, nikawacha. Nikarudi saa 11. Sasa naingia kwenye gari yangu, mimi na wasiwasi, Harith, mbona umekuwa hivi? Akaniambia Mohamed, mimi nimetembea maktaba zote Marekani. Yeye akasoma Michigan na akasoma shule Profesa Mazrui. Baada kutoka Michigan akaenda hapa. Akasema Mohamed, mimi nimetembea maktaba zote Marekani, Uingereza, mpaka Rhodes House. Kila faili unalojua wewe kuhusu Zanzibar mimi nimesoma. Habari hizo alizoeleza Mzee Mkwawa sijazisikia popote. Kama Mwalimu Nyerere aliweka jeshi Tanganyika la Wamakonde kwenda kupindua kule, hii sijapata. Basi bwana, baina yake yeye na Mkwawa yalikuja mapenzi makubwa sana. Kwa akatuchukua tukaenda kwenye mpaka nani Kipumbwi, tukapaona Kipumbwi, akatuonyesha mpaka mahali ambapo walikuwa wanaweka vyombo vile. Anasema sisi tukitoka hapa tunavaa kama wavuvi wa Kidigo, ndugu zake
Kido.
Kido. Anasema zile patrol zikipita jua wavuvi wa kumbe sisi bwana, kama wangekuja kwenye vyombo vyetu vile wakatizama chini kuta mapanga kule. Tunavuka bwana. Basi anasema bwana hii sasa tukutoka pale tukaenda kumuona na mzee Victor Mkelo, lakini tumekutoka tule mgonjwa naumwa.
Sana kwa kitandani. Baki tunazungumza na yeye, yeye kaka mkewe alikuwa anatuingiza kwenye chumba chake. Mzee kalala kwenye kitanda hivi, ameamka tu amekaa, na sisi tunakaa kama vile tunazungumza. Kwanza alikuwa na hofu, hakuamini, na mkoa ndio katupeleka, na hawa walikuwa manake ni comrades in arms. Lakini siku ile ya kwanza mimi nawatizama wale, utazama hawa watu hawakuwa wanajuana, kwa sababu mzee Victor anamtizama Harith, anamtizama mimi, najua hawa nani hawa? Wanafanya nini? Ndio anawaambia hawa watafiti. Lakini ilimchukua muda mrefu ule mzee kuamini, alikuwa hataki kuzungumza.
Alikuwa hataki kutoa ile.
Lakini siku alipoamua kuzungumza bwana, mimi nilikuwepo, nilipata dalili kama nataka kuzungumza siku alipomlaumu Harith. Akaambia Harith, hebu niambie, sisi tumekupeni serikali nyinyi kwenye sahani, tumekupeni hivi hivi, mmechukua serikali kwenye sahani, nyinyi mkaja kuharibu kila kitu. Sasa mimi ndani ya nafsi nasema, leo mzee mkoa mbona hivi tena? Leo anamchambulia saibu yake, nyinyi mkaharibu. Akasema mimi nitazungumza inshallah kesho, lakini nataka mke wangu awepo, kwa sababu yote anafanya mke wangu yeye kayaona, na pengine mimi nitasahau, yeye atanikumbusha. Basi nikamwambia Harith, kesho mimi sintokuwepo kwa sababu mimi ni mtu wa Tanga, nataka muwe one on one, wewe na yeye tu, imuondoa hofu. Basi mimi nikapaki gari yangu karibu na msikiti, nyumbani karibu na nyumbani kwake kabisa. Tena ukiona ile nyumba wako unaingia, utajua huyu mtu alikuwa mtu mkubwa. Alikuwa Victor Mkello katika ujana wake alikuwa anaendesha Mercedes nyeupe.
Enzi hizo.
Ukitazama ile nyumba ina Roman columns bwana. Ukiingia ndani ukumbi mkubwa. Ukiingia nyumba hasa nyumba kama unavyoiona hii bwana. Sasa kajenga hiyo wakati katika miaka ya 50 60. Basi bwana, mimi nimekaa nje pale, nimekaa nimekaa nimekaa, mara namuona yule anakuja. Basi ule mwendo alikuwa anatembea, nikajua leo rafiki yangu kapata kila kitu. Ndio hilo nasikia mimi nahadithia chanzo chake hichi, na wamekuwa masaiba.
Ndio.